Angalieni ndugu zangu athari za rafiki muovu. Abu Talib ni ammi yake Mtume SAW sallam. Katika sira ukisoma unaona ni namna gani Abu Talib amemhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani amemwezesha Mtume katika kufikisha da'wa yake, lakini hakupata taufiki kuwa Muislamu. Fi akhiri lahadhati min hayatihi, dakika za mwisho mwisho za uhai wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Sema la ilaha illa Allah. Hii kalima ukiitamka ya am, itakuwa ni sababu ya mimi kupata utetezi wa kukutetea mbele ya Allah. Alafu kuna vingunge wa Makka nao wamemzunguka, wanamwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, unataka kuritadi dakika za mwisho mwisho uache mila ya wazee akina Abdul Muttalib. Akawa katika wakati mgumu sana, akisikia huku anasikia, anafahamu haki kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika haki, na ndio maana alimhami mpaka pumzi yake ya mwisho. Lakini angalieni ndugu zangu athari za rafiki muovu. Sasa wazee wenzangu hawa watanielewaje? Watanionaje? Takuwa nimewakwaza, nitawakosea. Mpaka ikawa neno la mwisho alilolitaja huwa ala millati Abdul Muttalib, kwamba yuko katika mila ya Abdul Muttalib, akafa katika ukafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihuzunishwa sana na ammi yake na juhudi alizofanya katika kumhami, mpaka akawa na ahadi ya kumwombea. Lakini Allah Jalla wa Ala akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoa umtakaye, Allah Jalla wa Ala peke yake ndiye anayemuongoa amtakaye.